Pumbavu na robo, nani umuonyeshe mbuzi wa miguu 30? Alafu mzee, usifikiri kwamba ulivyompiga bonge na mimi utaniweza. Mimi namba nyingine mzee, wewe usinichukulie poa. We, labda sio mimi Pita. We, mimi sikuogopi ujue.
Hizo kauli bwana za mtu muoga. Kama kweli mwanaume kidume afande uliokamilika, ingia ndani humu tuonyeshane. Au unataka kunzungushia kokwa? Oya, zungusha kokwa hilo. Yaani mimi wewe hapo sing'oi meno. Yaani ninachofanya ni kuhakikisha nang'oa fuvu zima. Tena sipigi na mkono, we napiga makonzi tu. Sasa kwa mwili gani wewe kimbaumbau nipige ngumi? Sina kuua mazima. Wewe sipigi ngumi. Wewe ninachofanya ni kupiga makonzi, makofi kama mdogo wangu. Na kwa nini mniweke gerezani pasina kosa? Aiseni toeni sasa hivi mimi.
Usinitishe mimi. Kuingia mimi siingii. Halafu sahau swala la kutoka, hautatoka. Na hakuna mtu mmoja anayefahamu kuwa wewe upo gerezani. Na humu gerezani nakwambia utateseka. Utateseka sana kama ulivyotutesa sisi, na wewe utateseka. Hakuna cha kusema utawekewa dhamana, wala kesi yako haina mdhamini, kwa sababu hakuna anayefahamu upo gerezani. Umeisha wewe, tamba unavyotamba, ila mimi nakwambia umekwisha. Kwamba mimi humu ndani sifunguliwi, sio? Ndio pale endapo mjukuu wangu akija ndio mtajua sasa mtanifungulia ama hamnifungulii. Haiwezekani mimi nifungwe jela pasina makosa. Nimefanya kosa gani mpaka nyie mniweke humu jela? Aise. Lakini sina wasi. Wewe umegoma kunifungulia. Ishara. Unyama tu mwanangu, unyama. Lakini usije ukaja kunilaumu, maana mjukuu wangu atakuja na shoka kuzinyoa hizo ndevu. Yaani wewe hatutapiga. Wewe tuhakikisha tunanyoa ndevu na shoka hizo. Pumbavu nyama ya ndusu wewe. Shenzi Pita wewe. Hala wewe. Ondoka picha zako sasa, niache peke yangu. Ni stori gani wewe unataka nikusikilize? Nimekwambia nenda kasaidiane na mwenzako kuhakikisha yule mnamhamisha na mnampiga kipigo cha kutosha. Hivi Ismaili, we ni afande gani unapinga amri ya mkuu?
Aisee madam, sio kwamba nakupinga, ila yule mzee msoja. Yaani mimi nilitulia zangu nikaa nakagua seli. Nasikia huko mzee anaambiwa na yule bonge. Bonge ndo kaanza uchokozi. Anamwambia mzee, Mzee Paula, zoa kinyesi. Mzee kasema mimi naitwa Pau, sio Paula. Yule bonge akasema Paula, zoa kinyesi. Mzee akamwambia mimi sizoi. Ndio ugomvi ukaanza hapo. Mara mkasikia toso. Kwenda nakuta mtu chini, kinyesi juu. We, yule mzee anapiga jebu. Yaani yule mzee kama sio soja. Yule kapita kweli kwenye kundi ya majeshi, yule kapita. Au kwenye mambo ya karate. We, mimi simuwezi, mimi siendi. We, unataka nikatolewe ufizi madam? Ah, siendi.
Ismaili, hivi we ni askari au shuka? We ni shuka au askari? We ni panzia? Askari unashindwa kufuata majukumu yako, unashindwa kufuata maagizo ya mkuu wa kituo. Hivi una akili? Yaani mtu mmoja asumbue gereza? Nimekwambia ondoka mara moja, mkasaidiane na mwenzako kumhamisha gereza yule.
Mi pale bora uniite Ashura tena jumlisha Ashura Ismaili, pale mimi siendi. We, madamu yule mzee anafua yule. Yaani bomba moja, mimi nimesikia tu bomba hiyo moja, nikasikia tu ui. Nikasema vipi tena huko? Nikaenda ndo nakuta mtu kinyesi juu, mtu chini, meno mwagala mwagala. Ma mzee alisema tu neno moja, sijui ile la Kiruga. Kasema bwana nikuvine weye.
Bwana nikuvine wewe. Mando nikasikia hiyo bomba moja, yani ile moja ile. Ndo namkuta bonge anajalishia kinyesi selo nzima. Awe huko sio kwa kwenda huko we. Sasa mimi na mashavu yangu haya awe napenda sana ugali. Madam, mi naitwa Ashura. Mlango lazima nibomoe. Sasa mfungui, ngoja nipite nao. Napita na mlango.
He, we ni nani unataka kutubomolea mlango?
Bibi yako, bibi yako mimi napita na mlango.
Wewe ni nani? Aisee, mwangalie huyo nani anayetaka kubomoa mlango.
Mimi naletea upuzi.
Jamani, subiri utafunguliwa, usibomoe.
Nifungulie. Nafungua mwenyewe.
Kashabomoa ile. He, wewe nani? Na kwa nini umeamua kuvunja mlango wa serikali? Wewe nani? Na umefuata nini hapa? Yaani nakuuliza unanitolea macho. Nakuuliza wewe nani? Na kwa nini utuvunjie mlango na unaingia kwenye kituo cha polisi bila ruhusa? Wewe nani? Afande, mkamate na huyu ukamtie sero.
Hapa ndo kwa kusafisha jina. Huyu napiga makofi huyu.
We unantisha. Yaani nilikotoka nimevurugwa na wewe univuruge. Aise, kabla hujanisikiliza shida yangu, sijui nianze kukutongoza ndio ujue mimi mwanaume. Shenzi kabisa. Usiniojioji nimefuata nini? Nimefuata kutoa kinyesi hapa. Au unataka nianze kutoa kinyesi? Washenzi nyie, afu usinikadirie. We, namba chafu. Naitwa Ndui, mimi mchafu na kichafua sasa hivi. Au nianze kutembeza kipigo nani nzima hii? Nianze kutembeza kipigo? Nawatembezea kipigo sasa hivi. Mimi nimechanganyikiwa. Ui, nimechanganyikiwa. Nimekula bangi. Nimekula bangi, nimechanganyikiwa nilikotoka, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Sasa jidaini sasa mnaniojioji nimefuata nini? Na nilichokifuata msiponipa natoa watu meno.
We na wewe nani? Na kwa nini tuvunjie mlango? Halafu kosa ushalipata. Umekuja hapa unasema umevuta bangi. Tunakuhukumu kwa kosa la kuvuta bangi. Madam, huyu sasa ndo unaweza ukaniachia. Huyu na mudu kabisa. We bwana mdogo, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi kwa kosa la uvutaji wa bangi na kosa la kisheria la kuvunja mlango wa polisi.
Shenzi pumbavu kabisa, mashavu, mashavu. Yaani mtu mwenyewe nakuonea huruma, mtu una utapia mlo kwenye mashavu. We mwanaume mwanamke, sasa mimi naweza kupigana na mtu mwenye utapia mlo kwenye mashavu? Shenzi wako kabisa wewe. Na hapa kituoni nataka mjikusanye wote niwaonyeshe kwamba mimi ndui au sio ndui. Na nawauliza babu yangu yuko wapi? Maana tangu asubuhi nimeambiwa ameingia hapa kituoni na hajatoka. Sasa msiponionyesha babu yangu, kituo kizima anatembeza kichapo.